The Return of Champions siku ya jana imeweza kutimia baada ya klabu ya Yanga kutangazwa kuwa mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC baada ya kufikisha pointi 67, huku nafasi ya pili ikiwa ni Simba yenye pointi 51 ambayo hata ikishinda michezo iliyosalia itaishia pointi 66. Kama kawaida, msemaji Haji Manara, Yanga wamekuwa mabingwa na mbwembwe zake kama ambavyo mnafahamu namna alivyo, amekuwa hatulii, utaona tu anazungumza mengi. Ni yapi hayo ameweza kufunguka? Tunakwenda kuangazia hapa. Kabla ya mchezo kuanza wa Yanga dhidi ya Coastal Union, ambao ndio mchezo uliokuwa unawaruhusu Yanga kwenda kuwa mabingwa endapo wakashinda, na kweli wakashinda. Haji Manara kabla ya mchezo huo aliweza kuandika maneno, akaandika kwamba achana na mitupuo ya Polo na US. Ikitokea leo Mungu ametujalia tumeshinda ubingwa wa msimu huu, kuna watu wajiandae kuhama mitandaoni kwa muda. Mimi kikeni kwangu ni Mzaramo na ninanongwa kweli kweli, na upenda kuweka deka jahega kwa kila mtesi wangu. Mimi ni aina ya watu wanaoamini kweli kweli kuhusu Alkasis Hakuni, yani hususan kwa mazwaza au mapoyoyo. Nilidhalilishwa hata Yanga ilipodraw tu msimu huu, na wengi walikuwa wanasubiria tukose ubingwa waje kunitusi huku Instagram. Sasa mjiandae, nitawatia adabu kisawasawa. Wananchi, kesho naanza kufyatua kila eneo la watesi wa Yanga wote, hususan wale vidiabiadiabiana. Sijui nani aliwaaminisha Makola watashinda champion ya msimu huu. Simlitaka mnicheke, subirini shughuli sasa. Labda mwende kwa waganga wa kishetani kuzuia ubingwa wetu, otherwise mtatia adabu this time. Ubingwa huu kwangu una maana kubwa kuliko championship yoyote ile niliyowahi kushinda kama msemaji. Ni maalum sana, ni zaidi ya special. Ngoja tusubiri usiku nisimalize uondo. Mambo ya katiki. Yani kabla ya mchezo akaweka kikosi cha Yanga ambacho kinaanza na Coastal, ambacho kilikuwa na golikipa Msheri, Juma Shaban, Farid Mussa, Dickson Job, Yani Kibangala, Khalid Aucho, Shua Boy, Moloko, Ushindi, Faisal pamoja na Fiston Mayele, huku wachezaji wa akiba Johola, Pogo Difrey, Yasin Baka, Deus Kaseke, Ambundo, Nkane, Ngushi pamoja na Makambo. Huku akaandika maneno haya: iwe heri kwetu wananchi usiku wa leo. Sasa mambo yakaenda vile ambavyo alikuwa anatarajia. Haji Manara akaandika maneno machache tu, akaandika alhamdulillah, hatimaye ametimia, we champions, asanteni wananchi, huku akionyesha ishara ya kushukuru zaidi ya kile ambacho wananchi wamekipata. Ni kwamba Haji Manara ataishia hapo, kuna maneno mengine ambayo mengi atayazungumza vizuri kabisa siku ya leo, na tutapata pia fursa ya kuweza kuyafahamu. Tutawawekea hapa Swahili Media, tupo kwa ajili yenu. Kwa hiyo mtaona namna ambavyo Haji Manara anaendelea kutamba, na kweli kama ambavyo unaona ameanza kutamba mapema, maneno tayari ameanza kuyaweka. Kwa hiyo tusubiri nini haswa ambacho kitaendelea. Una kipi cha kuzungumza baada ya Yanga kuwa mabingwa wa NBC Premier League?